Na mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, natumai siku ya leo inakuendea vyema, ikiwa ni sherehe za waumini wa Kiislamu. Mtazamaji, natumai zinayoendea sawa kabisa. Ni tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2023. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Atwoli. Kwanza kabisa tupate taarifa kuu. Na mtazamaji, tukianza kwa taarifa zetu, tuangazie taarifa kuu ya leo ambapo waumini wa Kiislamu wametakiwa kuzingatia mafunzo ya kitabu takatifu cha Kiislamu wakati wanaposherehekea sherehe za Eid al-Adha. Akihutubu katika msikiti wa Sheikh Nasur mjini Malindi, Sheikh Abu Gatada Salim amesema kwamba kuna tofauti kati ya sherehe za Eid al-Fitri na Eid al-Adha, ambapo wakati wa Eid al-Fitri Waislamu huchinja wanyama mbalimbali kabla ya swala, lakini wakati wa sherehe za Eid al-Adha Waislamu hutakiwa kuchinja baada ya swala ya Eid. Aidha, ameongeza kwamba ni wanyama aina nne pekee ambao wanaruhusiwa kuchinjwa wakati wa sherehe hizo, ambao ni kondoo, mbuzi, ng'ombe na ngamia. Kondoo akistahili kuwa asiyepungua umri wa miezi 6, mbuzi awe na umri wa zaidi ya mwaka mmoja, ng'ombe mwenye umri usiopungua miaka 2 na ngamia awe na zaidi ya miaka 5. Sherehe hizi kwa mujibu wa Quran inatokana na kisa cha Nabii Ibrahim alipoamrishwa na Mungu kumchinja mwanawe wa pekee Ismail, lakini baadaye Mungu akamteremshia kondoo.
Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwenye kitabu chake akisema, faswali lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Hii Idi ni ya kuchinja, tofauti na Eid al-Fitr. Tunatoa zakatul fitri, tunatoa zakatul fitri kabla hatujaenda kuswali. Ama hii ni Eid al-Adha, tunachinja baada ya swala. Ikiwa miongoni mwenu alipata